Hii ni point. Mtu afanye hivi. Wacha watu hapo wanacheka. Mtu anaweza cheka hata kama unafuata blind man. Hata ukisema ujinga, Kenya sasa unasema ujinga, wewe utacheka. Saa hii Kenya iko kwa simu. Utatoa Kenya wapi? Wanataka brain kama hiyo yako na hii yangu tuunganiza tutoe Kenya. We bado unakuja unapigania mtu, piganie tumbo yako na future yako. Future yako ina land wapi? Ina land mahali mbaya, ina land mahali mzuri. The reason why mimi napenda Wycliffe Ambetsa Oparanya, hata kama leo alipewa hiyo nafasi, tembea kwa hizi ma counties, enda Mombasa, zero work. Joe Alfara zero work. I'm telling the truth. Kama una support yeye, enda Mombasa, lakini mtu wa ODM. But I have to tell him, you have to change. If you cannot change, bado watu watablame Raila Amolo Odinga. Lakini mi with Oparanya ni tik, enda Kakamega. Kakamega imeshinda Nairobi. Nairobi ni takataka tupu, hakuna insecurity, jam kila mahali. Enda Kakamega. Kama umebaki hapa nufika kama hapa kutoka hapa ni Kangemi, umeshajua unaingia city. Roads za Kakamega huwezi compare tena Kisumu City, mahali sisi Wajaka tunatoka. Mtu kama huyu hata akipewa kazi, sababu gani mimi nikataa? Hata kama yeye ni mzee, ni mchapa kazi. Wacha tuangalie, wacha mambo ya ukabila,
Mwambie wasikie.
tuwache mambo ya ukabila. Oscar Sudi is a class 8, lakini anachapa kazi. Kuna mahali zingine masomo isaidii. Unasema kisungu kubwa, lakini nyumbani hakuna. Kisungu uko naye kubwa, lakini development poor. Tuangalie kitu ya maana. Hiyo ndio the reason why mimi napenda huyu Kikuyu anaitwa Ndindi Nyoro. Enda kwa hiyo constituency yake, watoto warudi lunch wanakula pale. Kwani yeye analipwa pesa ngapi? Mimi MP yangu alipwi. Bado unakuja hapa unasema mimi nataka kama in 2027 nione hata mtu wa Jacaranda moja hata anasema asante Mr. Speaker. Unaongea pale mbele, si kila siku utafanya mkutano hapo, unajua anasonga, unasema tusonga, ako na point, lakini hawezi fika huko juu. Sababu gani? Binadamu hakuna mtu 100% kusema tu kweli. Hakuna mtu 100%. Hata Mungu anafanana sisi, kweli ama si kweli? Juu Biblia inasema ukiona ukanga nimeona Mungu, nikiona huyu nimeona Mungu, kweli ama si kweli? Lakini power ni ana. Enda usome Genesis. Kwani Mungu ako na mfano ya nani? Ya binadamu ama ya ng'ombe? Ya binadamu. It means nikiona huyu jamaa nimeona Mungu. Alafu sasa nasema hivi, hakuna mtu ako 100% kwa hii dunia. Hata mama yako amekuzaa, ukikaa naye chini unaweza pata kuna siku anadanganya baba yako na baba yako hajui mpaka leo hii. Na baba yako hajui mpaka leo hii. Ndiye nasema hata Mungu angekuwa 100% kusema tu kweli, Mungu wewe ni 100%. Lakini angesema binadamu arudi kwa mchanga, angetusamehe na tukae milele na milele, lakini alisema tukufe. Na kama unataka kujua ni ukweli ama si ukweli, kumbuka Yesu akichapa watu wa pale kwa kanisa walikuwa wanafanya nini? Biashara. Hata pale alisema kama ni mbaya, pia alikuwa binadamu. Hivi reason why alikasirika akachapa wale watu. Na sasa wewe baba yako ametoka, amemwambia mama yako weka maji ya ugali, eh? Mama yako ndiye anajua the reason why anaweka maji ya ugali. Wewe uko angi kwa jikoni, wewe unangoja. Baba yako ameenda kwa duka kufanya nini? Kutafuta. Akirudi na mchele kula. Akirudi na waru kula. Juu wewe hujui mahali kutafuta waru. Baba Raila Amolo Odinga ameenda mahali. Baba asarudi bure. Juu anajua watoto wako njaa. Wewe uko njaa, niko njaa. Wakenya wako njaa.
Na we bado hajashika samaki, bado unasema utatoka bure, utatoka bure, utatoka bure. We ngoja baba shike, akishashika maki naye kwa mkono hivi, tutamuuliza baba, mbona unakula peke yako? Saa hii ameshashika hii kitu. Tuko na John Mbadi sasa saa hii tunataka kuuliza Raila Amolo Odinga ameshaweka kina John Mbadi kwa field. Tuliuliza Mbadi, ulipewa, ulimanage, siku manage home. Oparanya ulipewa, ulimanage, siku manage home. Joe ulipewa, ulimanage, nilimanage. Good. We bado uko hapo unapinga. Unapinga nini? Nikimalizia, Raila Amolo Odinga na compare na watu wangapi ukisoma historia? Na compare Raila Amolo Odinga na Kwame Nkrumah, the first president of Ghana. The person who led Ghana to independence in 1964. Tena narudi compare na Nelson Mandela who lead South Africa to independence in 1994. We bado unapinga Raila Amolo Odinga na hukuwa unajua hata maana ya governor. Ulikuwa unajua? Na nikuuliza unatoka kaunti ngapi? Kaunti gani unajibu? Busia. Machakos. Na Raila Amolo Odinga ndiye ameleta. Sasa mpaka Raila Amolo Odinga kuja sasa na bibi yako ni ujue baba ni poa ya.
Sasa hii wako na haki ya kutukana hapa. Ati Raila hajaleta.
Uko na haraka haraka gani? Ndio hata baba ni binadamu. Na ya mwisho mimi sipendangi ukabila. Lakini nataka kusema hivi. Wakenya wenzangu. Yaani sisi Wajaka tukiingia kwa serikali ni meeting kila siku. Mimi tuseme tu kweli hawa. Yaani sisi tukionja tu kidogo tujapewa hata mshahara ni meeting kila siku. Hadi na sisi ni wasaliti hawa. Na sisi pia tumeonja. Umejua hata onja mapenzi ni ujue utamu ya mapenzi. Na sisi tunataka tu tuangalie. Hadi tuangalie the same role, waje sisi pia tuonje, hata wengine pia wakae. Tumeomba. Wacha tuonje. Si ati jo Wajaluo wamefanya nini? Sisi tunapenda Okanga. Okanga tunapenda kwa Kenya. Hata wewe ni Mjaluo sawa.
Mr. Speaker, asante sana.
Na uende unyoe ndevu.
Nitashukuru ndugu yangu Kennedy Songa Songa. Every time when Raila make decision, wanasema Raila ni mubaya.
Uko form 3?
Every time most
Uko class
Wajaluo wanakufa kwa barabara.
Songa songa.
Hakuna siku mtu amesema Wajaluo wamekufa, kwa sababu maandamano inapokuwa, serikali huwa ina target Wajaluo na wengi wanakufa, si mchezo. Hakuna siku maandamano Raila amekuwa nje ya upinzani akaitisha maandamano, Mkikuyu akatoka, yeye anakuanga kwa serikali. Sasa zile Wajaluo wanapigwa marisasi, viongozi wetu wa kesho wanauliwa, Wajaluo wako right, wanatetea Kenya, Raila anatetea Kenya. Sasa zile Raila anaona Wajaluo wake wameisha, viongozi juzi.